Na wanasema wakati mmoja kwamba huenda furaha ya mwingine ikawa ni msiba kwa mwingine. Basi hii leo ajali ya alfajiri katika eneo la Roysambu imekuwa hasara kwa mfanyabiashara, lakini furaha isiyo kifani kwa vijana ambao walifika katika eneo hilo la tukio hilo na kujipatia pombe ya bwerere.
Maafisa wa polisi wa kituo cha Kasarani waliofuatilia vijana hao vitoa machozi, ila hilo halikuwazuia kuendelea kuchukua walichoweza, huku wengine wakiiba hata kreti tupu.
Walinzi wa kibinafsi waliotumwa katika mzunguko huu wa barabara ya Thika mtaani Roysambu kulinda mali walishindwa kuwazuia vijana waliokuwa na hamu ya kukata kiu.
Tumekunywa keki miaka mingi sana.
Polisi walijaribu kuwaomba vijana wasiendelee kuiba, lakini ilikuwa kama kumpigia mbuzi gitaa, na walilazimika kufyatua vitoa machozi, na hali ilipotulia, starehe iliendelea.
Nimelewa bombo.
Juma hii ilikuwa njema kwao, kwani baadhi walifurahia pombe ambayo walishindwa kuibugia kwa ukosefu wa hela.
Sasa hii ni Mungu ameangusha, si driver ameangusha.
Wengine walishindwa kubeba walichokusanya. Kwa wengine kreti ziliwafaa.
Lori imeanguka Kasarani, watu wakunywe pombe.
Pombe mnaenda kunywa na tajiri, sasa inakunywa na kila mtu.
Mvutano huo kati ya vijana na polisi ulisababisha msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Thika kwa muda, kwa sababu gari lilikuwa limeanguka katikati ya barabara. Leila Mohamed, NTV.